Hello and welcome once again to the Master's Podcast, where Jesus Christ is the Master, the Pastor.
And we are the pastors.
Yes. Yeah, before we begin, naweza taka kwanza to pray for the glory of the name of the Lord. Si ndio? Let us pray. Our dear Heavenly Loving Father, we come before you this hour and we thank you for life, and we thank you for the podcast, and we thank you for the listeners, and we thank you for the transformation of life that you're causing to us through your word and even to your people, oh dear Lord. How I pray in the mighty name of the Lord Jesus Christ that when your people hear your word, their lives will no longer be the same again. I come against the plans of the enemy to steal the seed of your children, O God, that is planted by you, O Jehovah Lord. Thank you because of watering, and thank you because of planting, and thank you because also of making it grow in the lives of your children, O Jehovah Lord. And it is in Jesus' name we pray, believing and trusting.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Yeah, glory to God.
Amen.
Ukoaje Muriranja?
Mi niko fiti na ngoja tuanze.
Uh-huh. Yeah, man.
Tujue leo umetupangia aje.
Yes.
Yeah.
Kabisa kabisa. Kama kawaida kitchen lazima iko na vitu zinanukia, vitu safi, vitu pia zinajenga, vitu pia zinasaidia.
Leta. Eh, leta. Kweli. Aha.
Yeah.
Haya.
So self control.
Self control, what about it?
What about self control? What do you think? What comes into your mind when you think or when you hear about self control?
Okay, self control ni kuile kujicontrol.
Yeah.
Yaani ndio unataka kufanya kitu lakini unajicontrol, yani huwezi fanya hiyo kitu.
Okay. Yeah.
Yani ni hiyo kujicontrol, the ability to control yourself. That's why inaitwa self.
Yes.
Exactly.
So it is to govern like yourself. Like kuna
It is to govern yourself.
so hapa naangalia naona kuna ile story ya tulikuwa tunabonga ya the body, the soul and the spirit. Eh?
Yes.
So how should the soul like inafaa kujicontrol emotionally?
You know the self, self ni the soul. The soul ndio inaitagwa self.
Okay.
That's why unasikiaga msee anasema I am myself ama you yourself.
Yeah.
Self ni that person, ni the person now in you. Now, the body haiwezi jicontrol unless ikuwe controlled by the soul. That's why unaonaga machizi wanakuwaga wametuparada, haezagi kujicontrol juu hana ability ya kucontrol his soul.
Yeah.
Maybe soul yake imeibiwa tu na mchawi, ile watu wanasemaga kuiba nyota, ni soul inakuwaga imetolewa inafanyishwa kazi place ingine, but hiyo body ina function na ability ya demons, you see.
Yeah.
So huyo msee ako possessed.
Yeah.
So that ability ya kujicontrol, that is what is called self control.
Yeah. Kuna
So the self is the soul.
hiyo soul sasa, that is the emotional part.
Yes, and it is the emotion, will na desire.
Unapata Emotion, will na desire.
Exactly.
Kuna hii ingine ya bado still hapo kwa emotions, unapata like msee anaweza kuwa like una try ku control your emotions based on different things. Kuna wase like wanapitia maybe heartbreak, unaona? So ana feel like hii kitu ni kama imekaa kunimada. Hii kitu ni kama imekaa kunimalizia life yani. So ni vizuri sana the art of self control iweze kukua practiced, ndio angalau ukipitia certain levels of life angalau unaweza kujicontrol, au sio?
Kabisa.
So kuna the thought pia, si mimi naona thought pia inafaa kuwa controlled.
That inafaa kuwa control. Unajua hii kitu tuna talk about self control ina emanate from the soul. So pia thought iko kwa hiyo soul.
Okay.
Yeah.
Juu kuna many thoughts huwaga zinapita through the mind also.
Kabisa. This mind inakuwaga a pool of thoughts. Any thought uta actualize ina become a reality.
Okay.
Exactly.
Juu unaona kuna time fulani like msee anaweza jipata umethink kitu, but hii kitu like iko way overboard above venye wewe as a person unajielewa ama unajijua.
Kabisa.
Juu niliona hapo pia kwa emotions, pia bado ni fiti uweze kujua kucontrol your emotions when you are happy. Sio pia ati when uko sad peke yake, unaona? Unaweza jipata kuna hii time yenyewe ume nice yani mpaka unachachisha.
Umenice unafanya kitu. Kwanza Ukinice.
Unaharibu maneno. You are good inaitwa bad, unajua?
Unajua kuna wase wanakuwaga na hiyo adrenaline.
Yeah.
Ikiachiliwa kwa mwili akuwe happy, anaweza chachisha.
Yeah. Anaweza chachisha.
Akikuwa excited sana.
Yeah. So ni poa sana pia emotions zako unazicontrol yote time yenye uko joyful yani, unapata?
Unazicontrol. Yeah. Kabisa kabisa.
Kwa hii thought ndio imenichallenge sana me as a person personally. Juu nilikuwa najipata like I have to really like find out what's going on in my mind. Then nikakam kurealize like the devil pia huwaga anarusha hizi thoughts into our minds. Unapata kuna thought imeingia into your mind, uko like, hai, hiyo imekam wapi? Na nika realize the moment I will not be able to govern the thought, ndajipata enyewe nimethink about so many bad things yani, unajua?
Kweli.
Yeah, so nikaona ni very important like pia kwa thought na kuwa very careful na thought.
You know thoughts, hii kitu tunaita thoughts. Thoughts ni inaweza emanate from yourself na bado inaweza toka from an external source.
Okay.
Iki emanate from yourself, yani utoe that thought wewe ndio ukuwe ume emanate nayo. Kuna vile utareact, iko kwa domain yako sana sana we control.
Yeah.
But bado unaweza kataa kuicontrol kama hauna hiyo will ya kuicontrol.
Okay.
God haku to create tukiwa robots first of all. Ali to create tuko na will na tunaweza control desire yetu na tunaweza control emotion.
Yeah.
Na hiyo ndio kusubdue yourself.
Yeah.
You see? So ukiangalia kwa scripture, there's a guy alikuwa anaitagwa Judas. Ukisoma the book of John, mahali alikuwa sasa ndio aende attempt Christ amuuze.
Yeah.
Imeandikwa vizuri sana. And Satan planted a thought in the mind of Judas.
Yeah. Yeah.
So unaweza wewe na bado kuna external force anaweza plant a thought. Uki actualize that thought, ina become a reality.
Yeah.
Remember, tunakuwaga na option ya kukataa kuactualize any thought. Vile tu nimetoka kukuambia, this mind tunaitaga mind inakuwaga na ni pool of thoughts.
Yeah.
Pool of thoughts. In fact, do you know huwezi simamisha akili yako? It is ever running. Ni kama mashini ka ushinda kakikimbia tu.
Yeah. Yeah.
Ukasema hautafikiria, usiki bado kukosa kufikiria anything, bado ni unafikiria nothing. Unaelewa? So unapata any thought ina come in your mind. Let's say nitoke hapa niseme acha niende tao. That thought ya kutoka hapa kwenda tao, nime actualize that thought, imeingia in my mind.
Yeah.
So whatever that will become the reality.
Yeah.
Whatever nitafind nikienda tao, that is my reality.
Yeah.
Hiyo ndio watu sasa wanaitaga reality.
Yeah.
But kama singe actualize that thought, hainge become a reality.
So ingekuwa an action.
Haingekuwa na action ndio huwaga inaleta reality.
Okay.
Nikifikiria nitoke hapa niende tao. Nikitoka niende tao, kumbuka niko na option ya kukosa kwenda tao.
Yeah. Yeah.
Si ndio? Niko na will ya hiyo thought.
Yeah. Yeah.
But nikiamka hapa niende tao, ni hiyo thought ime become a reality. So whatever tao, kama kulikuwa na demonstration, utakuta pia tumeshikwa tao, tumepigana huko, you see?
Yeah. Yeah.
Exactly.
Yeah, ni poa sana, like ni poa sana tuweze kurealize that everything that tunaionaga nje inakuwa first imetoka ndani.
Yeah. Kabisa.
Na ndio unapata Christ alikuwa pia very specific akisema like unafaa kuwa careful na thoughts zako, hata when you're looking at a woman, you lust on that woman, already usha commit sexual immorality in you. Na ukiangalia hata shetani kwa I think the book of Isaiah alithink in his heart.
12. In his heart. Exactly.
Kwa hivyo pia thought iko na heart ama ni heart iko na thought?
Baya. Okay, that thought ni idea una have in your heart. You see? Even a spirit waga zina think.
So I think ile time yenye una thought yako inafanya ukuwe considered umesin ni ile time yenye hiyo thought imetokana na wewe. Because kuna ile ya kurushiwa.
Okay, we can say that. Ya kurushia unajua unaweza kata kuiact.
Yeah, unaweza kataa pia kuiproceed kuithink.
Yes.
Yeah.
So this thought ya msee anaitagwa Satan kwa Isaiah 14:12.
Yeah.
Anasemaga I will.
Yeah.
Kwanza inaanzaga anamuita son of the morning. Oh, Lucifer, son of the morning. So Lucifer is a son of the morning.
Yeah.
So Jesus Christ is the morning according to Revelation.
Yeah.
So do you know Satan ni son wa Jesus?
Yeah.
The son of the morning.
The son of the morning.
All right? Now, the guy alisema I will ascend Into the heavens above all clouds, and I will sit in the mountain of congregation, and I will be like the Most High. So that was a thought ili emanate. Ukirudi kwa Ezekiel 28 inasemaga ulikuwa umetengenezwa na beauty yote na ulikuwa umetengeneza gofiti sana Satan until iniquity was found in thee. So that iniquity ya kufikiria nifanye hivi, nisifanye hivi, mimi ni, that is the sin. Yeah, sin waga inatoka in the heart. That's why Christ alikuwa anasema, if you look at a woman lustfully, to lust after her, you have committed adultery in your heart. So as a man thinketh, so he is.
So he is. Ni dangerous sana manzi. Tunajua kwamba like self control ni kitu ya muhimu sana in the body of Christ, na as we said also it's a fruit of the Holy Spirit. Like iko among the fruits of the Holy Spirit.
Kabisa.
Na tunacheki self control itakusaidia sana when it comes into obedience with God. Unajua?
Yeah.
So when una lack self control, kabla niseme hiyo naweza sema kwanza kuhusu overthinkers. Kabla nitoke kwa hiyo ni ya thought. So I think overthinkers wamepata the solution of their problem. Juu overthinkers huwa wanafikiria vitu zenye normal people wafikiria. Hata unaweza ongea yeye, wewe umeenda, lakini overthinker bado anaendelea kufikiria.
Kuhusu hiyo stuff.
Ana overthink kuhusu hiyo stuff yenye umesema, unajua? So ni vizuri sana overthinkers mjue kwamba the way you can control yourself is by having self control.
Yeah.
Usiallow kila mind uweze kuifikiria.
Well,
You don't have to think about everything that is in your mind. Unajua?
Yeah.
So as I was saying, self control is very important because one, itakusaidia uweze kukuwa obedient to God. Unajua?
Na ni true, ni true. Na unajua hii rada ya ama overthinkers unasema, do you know sasa depression inatokaga na gana hiyo?
Yeah.
Mzee anashindwa kucontrol thought. Thought inaenda.
Yeah.
Inaenda mpaka inamhold captive.
Yeah.
So yeye anakuwa victim wa his own thoughts or her own thoughts.
Yeah.
Anakuwa depressed.
Ni true.
Yeah.
Ni true. So lazima tukuwe na hiyo obedience in the Lord through self control. Self control inakusaidia uweze kuwa obedient to the Lord. Juu itakusaidia uweze ku resist the devil na zile temptations zenye amekuwekea mbele yako.
Yeah. Kabisa. Yeah.
I think bado inasaidia msee na spiritual growth. Ukiwa self control utakuwa na spiritual growth. Juu zile vitu zenye God alikuwa anafaa kurudia mara thousands and thousands kwako, I think it happened so fast for you.
Kabisa.
Nimeona wase wengi like they are born again at the same time of the year. Like wewe umekuwa born again February, wewe umekuwa born again February. But after 5 years ukiangalia fruits za wase wawili, una realize mmoja amegrow sana kuliko mwingine, because the art of self control ikiwa best kwako, spiritual growth yako itakam very fast.
Very different. Inakam very fast.
Unaweza sema like uli achieve self control aje ama when ulikuwa born again, ilikam immediately ama ni art uli build over time? How ilikamaje?
Okay, number one, self control ni journey. Kuna vitu nilikuwa na shindwa kucontrol by then, kitu kama fegi.
Yeah.
Nilikuwa nashindwa kucontrol kuvuta fegi.
Kafegi.
Kafegi kalikuwa kanawezanga hiyo time mbaya.
Ulikuwa umeshikwa na fegi? Okay.
Nilikuwa nimeshikwa na manyang'ande mbaya. So una find, una need, una feel like unataka kuvuta hii kitu sana. Hauna ile self control ya kuiresist.
Yeah.
But over time nilianza kuihandle. That's why msee anafaa kuwa na hope. Over time nilikuja nikaihandle. Kama saa hii nikiangalia fegi, like nashindwa sasa fegi ni nini? Pombe ni nini? Jaba hata unaweza kulia hapa na nisikule. Unaona, niko na hiyo self control.
But kuna times zilikuwa zina mean a lot yani.
Ningesikia tu harufu ya fegi, lazima ningeitoa mawili.
Yeah. Nilikuwa nasikia msee fulani akisema kuhusu hiyo story ya karufu.
Mhm.
Alikuwa anasema yeye hata ashikishagi, lakini kushikisha ni kukula miraa ama kukula yenye wanaita jaba ama sasa hii inaitwa gwedhe.
Ati gwethe.
Yeah, gwedhe.
Nchi mtatuonesha mambo.
Alikuwa anasema yeye anapendaga tu ako kaharufu. So hata ashindi ati akienda ati ashikishe anaenda tu mahali watu wanashikisha alafu anapigwa nako kaharufu, yeye anasikia ako satisfied.
Eh, eh. Wa
Yeah, watu ni different hapa nje.
wa hiyo ni different sana.
Yeah.
So after some time ndio niligain self control over sasa kitu kaa fegi.
Okay.
But this doesn't mean that ndio nikuonesha self control ni journey. Bado sijaweza kucontrol myself fully mpaka leo.
Okay.
So it is a journey. So zile vitu nilikuwa kama toddler in the faith, nilikuwa na shindwa kucontrol. By now nimeweza kucontrol.
Yeah.
But kuna vitu zingine saa hii personally bado zinanishinda kucontrol. Unaona? So bado niko kwa hiyo journey ya kucontrol the self, the soul.
Yeah.
Exactly.
Ni important sana because the moment uko na self control unapata yani like uko na a healthy relationship na wasee na uko na a healthy relationship na God.
Na God.
Juu ni vibaya sana ile time yenye una misbehave, ukikosewa tu kidogo umeruka ama ume overthink.
Kabisa. Wase wa anga.
Yeah. Unaona pia self control ukiwa nayo, fellowship yako na God itakuwa fiti because ukifanya sin, the moment umefanya sin unakosanga kwenda mbele ya God because the sin condemns you.
Exactly.
The sin already condemns you. Na ndio Jesus anasema tusisin, juu hiyo sin itakufanya uende mbele ya God ukijishuku.
Kabisa.
Unacheki?
Kabisa.
Yeah, na inatusaidia pia tuweze ku overcome sin.
Exactly.
Unakuwa juu ya sin.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Kuna part ya brain inaitagwa kuna part ya brain hapa nilikuwa nimecheki inaitagwa the prefrontal cortex.
Kuisha. Ati prefo?
Prefrontal cortex.
Oh, cortex. Hii ya nini?
Cortex. Iko hapa.
Yeah.
Iko hapa hivi.
Yeah, ile kwa ya nini ya memory ama?
Ndio inasaidia na self control.
Oh, hii hapa.
Yeah. Na amazingly vile tu umesema self control ndio inakuwaga okay, hii prefrontal cortex ndio inakuwaga the last part of the brain ku grow.
Oh.
Hiyo ndio inasaidianga wasee.
Oh,
Hiyo ndio inasaidianga wasee kuweza kumake decisions.
Decisions.
Unaget? Kuna msee, that's why unaona katoi kadogo kata make less decisions kuliko wewe. Like wewe uta make decisions haraka kuliko mtoi mdogo. Na decisions zako, self control yako itakuwa juu kuliko ya mtoi mdogo. That's why unaona teenagers, wale wasee wenye wako bado teens, babies, like behavior zao ziwaga as yuko morally right because wanawezanga kuingizwa na vitu kuliko mtu mzima because hiyo prefrontal cortex imegrow yako yoga yako sasa imegrow kuliko mtoto mwenye ako form 2.
Mtu mzima. Exactly.
So venye umesema naweza agree na hiyo that it takes time. It takes time because your brain works also with God to be able when iko work na God.
Wewe ni kowaga.
Inakusaidia kuweza ku make decision better, maturity. So wewe unaweza fikiria like your prefrontal cortex sasa imegrow to what level?
Ah, prefrontal hiyo cortex hiyo.
Hiyo cortex.
Cortex.
Yeah.
Maybe lakini najuaga scientifically the brain of a human being at 25 years inakuwaga fully grown.
Yeah. Okay. Yeah.
Fully grown inakuwaga imegrow kabisa. Hapo sasa mtu ndio anakuwaga mtu mzima at 25.
Yeah. Yeah.
This is huyu ni mtu mzima. But kuna hiyo ni mind ya mwili.
Okay. Uh-huh.
Hiyo tu ni mind ya mwili.
Okay.
But sasa kuna your soul. Unaweza pata mtu ako 50 years haizi jicontrol bado. Na si cortex imegrow.
Yeah.
Na kwa nini sasa tena haizi jicontrol? Hiyo inakuonesha your brain hata kama iko developed, your thoughts zinaweza kosa kukua managed.
Yeah.
Unaweza kuwa hauwezi kucontrol the self.
Ah.
So what you need ni the Holy Spirit to control yourself.
Amen.
Though unaweza sema naweza jicontrol without the help of the Holy Spirit, ni uongo.
Yeah. Uh-huh.
Hawezi.
Yeah.
Holy Spirit ndiye anawekaga guard ya wewe kujiweza kujicontrol, kusubdue the person, kusubdue the self.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia kwa Galatians 5:22, self control, it is a fruit of the Holy Spirit.
Yes.
Ni fruit.
Yeah.
Na fruit inamaanisha ume travail over time, ume bring forth fruit.
Yes.
So it doesn't come. Fruit haimeagi tu mti, ukipanda miti haimeagi tu fruits.
Yeah.
Ni after some time inapigwa na upepo, inapigwa na baridi, inapigwa na vumbi, inawekwa maji, jua inakam. After some time ndio inatoa ile fruit.
Yeah.
So ni kutravail with the Holy Spirit ndio u gain that self control, of which ni kucontrol the self, which the self ni the soul.
Yeah. Ndio I think Bible inatuambianga pia be conformed not into the things of this world. Wacha nisome hiyo Bible.
12:2.
Iko kwa Romans chapter 12 verse 2.
Yeah.
Because I think hiyo part of you sasa inakuwaga like venye umesema msee ako mature but brain yake isha develop but hana the ability to be able to control himself because the word of God is what now acts as the govern yenye inakusaidia usiweze kumisbehave.
The self. Yeah. Unaona?
Unajua, okay, kuna wasee wajui morals ni gani, unaona?
Okay, ulikuwa unataka kusema? Yeah, morals ni gani exactly?
So yeye ako tu anaweza fanya anything.
Anaweza tu fanya kikitu. Do you know hii self tunasema ni self.
Yeah. Okay.
Tukigeneralize self ni poa, but ni poa tu pia tu break down msee aelewe hapa. Kukuwa na self control, kucontrol your soul, of which ni the self, ni kucontrol your emotions first of all. Like si emotions zote unaweza act upon.
Yeah.
Mtu akikuwa angry na wewe akuja kupiga kofi, Christ alisema achana yeye, mpatie hata hiyo kofi ingine. Hiyo ni self control. Hebu niambie, umechapwa kofi na msee out of nowhere, akupata tu zabe ya kuchape bari. Kama hauna hiyo self, haija grow to a position ya unaweza subdue your emotion ya anger. So ukipigwa bari utakuwa na anger.
Unajua ukipigwa bare saa hii utasema your prefrontal cortex ija grow. So una take advantage ya hiyo na una act hapo hivyo inaanga very fast.
Ah, juu sasa umeshindwa kusubdue the emotion, of which that emotion ita the offshoot of hiyo kofi itakuwa ni anger.
Yeah. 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 Yeah.
Now, are you in a position to control the self, hiyo offshoot ya anger? Yes, kama uko na Holy Spirit at that time, you see, kama umegrow. Now, hiyo si ni emotion.
Yeah.
Pia kuna part ya will. What the will, unaweza control your will.
Yeah.
Ni ukweli kabisa unataka this will, but since will ya God ni different, you can do the will of God. Hiyo ni kucontrol the will, bado umesubdue the self, you see. Then unaweza subdue the desires, yani unaweza manage your desires. Ni ukweli kabisa you desire this thing, but kwa sababu this thing haiendanishi na mambo ya God, unaweza control the self, uchukue desire ya God, si desire yako. That is how you control the self.
Yeah.
Hiyo ndio self control kwa angle zote tatu: self, will, desire na emotions.
Yeah. Will, desire na emotions.
Exactly.
Okay, nikichekicheki nilikuwa naona hii part yenye tumesema ndio, si tumesema iko mbele.
Cortex.
Hiyo cortex iko mbele. Niliona ndio the last kumature in the brain. Hiyo ndio inakuwa the last part kumature.
Yes.
That's why mtu mwenye ako mature na make sober decisions kuliko mtu young. Then nikaangalia nikaona self control is the last
Yeah.
fruit that is mentioned
Kwa Galatians.
kwa Galatians 5:22. So nikaona love inaweza kuwa ni rahisi. Unaweza love rahisi lakini bado unakunywa katei. Unaweza kuwa na joy lakini bado unachukiana. Unaweza kuwa uko na peace lakini bado una self control. Unajua? Nikaona kuna some relationship, kuna some relations hapo. So nilikuwa nafungua Romans 12. So hii part ya self yenye inakuwa subdued inafaa kukuwa directed by the word of God. So the word of God ndio inapatia ile self the direction to where it should go, because the word of God acts as the wall, the boundary.
Yeah. As the govern, ya kugovern the self.
Yes, inakuambia how to think, what to think.
Don't usifikirie hii kitu.
Yeah, usifikirie hiyo kitu.
Na usifanye hii kitu.
Yeah. Na ndio Paul anasemaga kuna watu wengi wanachukia law. Unapata msee anachukia law, anasema, "Oh, the law is bad, the law is bad." Kama law ingekuwa, ungejuaje kuiba ni vibaya?
By the way, by the knowledge of the law, it is the knowledge of sin.
Yeah. Yeah.
Ukijua law inasema hivi, then hiyo ndio inakuonyesha hii ni sin.
Yes.
Exactly.
Kwa hivyo kama hakungekuwa na law, hakungekuwa na sin.
Hakungekuwa na sin.
And tunaambiwa now we don't live under the law, but under grace.
Yes.
So it means a Christian does not sin.
It means a Christian ameestablish the law.
Okay.
Yani as in anakubaliana na law yote.
Okay.
Lakini mumwezesha kufanya law si yeye.
Yeah.
Ako na power ingine ya kumsaidia afanye hiyo law.
Yes. We are dead to the law.
Yeah, we are dead to the law.
So Romans chapter 12 verse 2 inasema, "And be not conformed to this world." So unaona? So usikue changed, like umepata situation ya world iko hivi.
Yeah.
Jukumbuka unaambia usikue changed because first of all, when you got born again, even before you got born again, ulizaliwa na ulikuwa innocent. Haukuwa unajua anything about this world. And then ukazaliwa ukapata there is how the world imekuwa ikirun for all this time. So umekuwa tena born again. After umeona umekuwa born again. Sasa unaambiwa, don't be conformed to the things of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Unaona? So hapa ni important. That's why nilienda hapo story ya the context, because nilirealize Sio umetaja mind. So wacha nijue nipate gani ya mind inanifanya ni make self control. Sijui kama unanipata.
Yeah.
So ni vizuri sana. Yeah, ni vizuri sana tuweze kukuwa careful na hiyo manzi. Kuna story hii ya Daniel. Example ya hiyo story. Kuna hii time yenye Daniel walikuwa wameendaga kwa king. Alikuwa king mgani by the way? Huyu mwenye walienda wakakataa kula food yake.
King Sininebu.
Ilikuwa ni Nebukadnezar. Wakaenda kwa Nebukadnezar wakaambiwa ni aje, kuna food ya kings na kuna food ya wale wasi wanakuwa prepared, si ndio? Hapo unaona Daniel aliweza
Kujikuwa kuresist.
kuresist.
Na manze Kings yako na kero mafiti sana.
Alikuwa na hiyo self control. Bana. Wewe unaweza ushai kula chakula ya king?
Wapi? Mimi hata nishaisalimia president mgani? Mimi sijaisalimia isipokuwa Christ. Christ nishaimsalimia na mkono.
Uko favored, uko blessed.
Nishaimsalimiaga hivi. There's a time nilikuwa na fast.
Okay.
Nilikuwa na kitu nilikuwa na fast here for 7 days.
Okay.
So the first day nilianza kufast ilikuwa 2022. The Lord alisimama beside my bed. Sasa unajua muoni na macho ya nyama, umedoze unamuona spiritually.
Yeah.
So alikuwa amenishika hivi hivi. Haongei na mdomo, anaongea na mind.
Okay.
Whatever ananiambia hii fast ndio umetake 7 days, unaanza 7 days fast.
Yeah.
Change hii kitu. Nataka uchange hii kitu. Unafanyanga hii. Ndio hii fast ikuwe fit. It was my turning point hapo.
Yeah.
Nilichange hiyo kitu. Kuna kitu nilikuwa napendaga kufanya na iko inambamba.
Wow. Yeah.
Aliniambia change hii kitu ndio fast. So alikuwa amenishika hivi, alikuwa amenisalimia hivi. Anaongea na mind. Whatever anaongea nasikia.
Yeah. Ni true. Hiyo imenikumbusha pia mi time fulani nimekuwa na dream like nimeenda underworld. And then underworld nimeenda nimepatana na queen fulani anakaa queen. Huo queen akibonga na feel doubt in my heart. Like naanza kushuku Christ big time.
What?
Na feel Christ in me natoka. All of a sudden nikasikia nimekuwa overshadowed na the word of God. Nikaanza kubonga na authority of the word of God. Nikaanza kuona ule queen ameanza kuisha nguvu akadedi. So akadunda chini na nikamkanyaga mpaka kichwa.
Wow.
So hapo ikaniteach bado like when the devil speaks his language, it brings doubt to you.
To you.
So what you fight back with is the word of God.
The word. It is the word.
So lazima uko umeshona kwa word ya God. Kuna umse fulani like ako kwa situation like ako addicted yani na tu vitu fulani. Unajua kuna watu wamefall in so many problems because of lack of self control. Unapata umse ameambiwa hadi na doki ni aje. Manzi acha kukula junk manzi. Unakula junk sana manzi. So mse kama huyo tunaweza msaidiaje?
First of all, ni Christian kabisa, anakula junk, amekuwa futama mbaya.
Ni Christian, tuseme hata ni Christian eh. Aha. Ama ako kwa social media, ama kuna ka bad habit tu fulani.
Social media kwanza ni ka bad habit.
Yeah.
Social media ni addiction.
Yeah. Yeah.
Yeah, social media pia ni addiction, but you need self control ili kuhepa hizi stuff.
Yeah.
Number one, vile tu tumesema, you must be born again to get the gift.
Yeah.
Kwanza the Biblia inaitaga the gift of the Holy Spirit. So it is a gift.
Yes. Yeah.
The Holy Spirit anakujaga kwa life yako kukusaidia kuwa na ability ile haungeweza kufanya. So kuna wase, mi kuna msee ashainidungiaga akaniambia, "Manze, pasi niko so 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 addicted."
Yeah.
Aliniambia nataka kujiua. Ala, mi nikashindwa, kijana mdogo najiua kwa nini? Nikamuuliza rada, akaniambia, "Manze, mi niko addicted kwa social media." Nikashindwa saizi ni gani? Social media unakuwa addicted mpaka to a point unataka kujiua. Finally ndio nilikam kuunderstand
Ako addicted mpaka anataka kujua juu ya social media.
juu ya social media, yani tenje nikaitoki kwa mkono.
Blunder, huh?
Unaona, ako social media, social media, anakula social media, social media, yani mind yake yote ni social media. So self control lazima ugain through the Holy Spirit first of all, kuokoka. Ukishaokoka kuna kuwaga na hizo classes.
Yeah.
Vile tu nimekuambia, you must walk with the Holy Spirit. Akikwambia have time with God, have time with God.
True.
Itaua that habit of social media, wase wa masturbation, wase wa drunkenness, wase wa gossip, hizi stuff zote.
True. Yeah. Yeah.
Wase waga wananikujia wananiuliza ni aje, mi na struggle na hii kitu for some time, manze.
Nimestruggle na alcoholism, nimestruggle na this thing for a very long time. Nitadu nini? Munga tu na dawa moja tu. Walk in the spirit and you shall not fulfill the desires of the flesh. So huyu jamaa lazima akuwe kwa mambo ya God. Ka fellowship, akuwe kwa ka Bible study, to gospel music, yani ako ka livity katamsaidia apate hiyo self control ya kuacha kufanya whatever alikuwa anadu, that addiction itaenda. Exactly.
Kuna verse fulani hapo hivi nataka kusomea, iko in the book of Hebrews chapter 12 verse 11. Inaongea the same same pia kuhusu hiyo story, because nimekam kurealize like kuna long term self control na kuna short term self control. Na it is sad juu wase wengi huwa wanangoja long term self control. Yaani unangoja, mimi ndajicontrol ile siku ndakatiwa na dem kama venye Joseph alikatiwa na dem.
What?
But kafegi bado uko pale. Tumatusi bado uko pale. Ukiongeleshwa vibaya bado pia unaongea vibaya. Unaona?
Manze,
So unangoja ati utajicontrol ile siku utapatana na kisituation kibigi, ati hiyo ndio siku uta practice your fruit.
hiyo self control utashikwa.
Yeah.
Utashikwa tu.
Na ujue unafaa kuanza small ndio uweze kuachieve big.
Manze ni journey.
Yeah, venye umesema ni journey.
Ni journey. It is a journey.
Yeah, kila day, kila day. By the renewal of your mind through the word of God.
Exactly.
Kumbuka, use the word of God to direct your mind. To channel your mind venye inafaa kuthink.
Kabisa.
Kuchannel your mind venye inafaa kukua. Unapata? Yeah, usikue bila the word. Now, Hebrews chapter 12 verse 11 inasema, now no chastening for the present seems to be joyful, but grievous. Nevertheless, afterward it yields the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby. Umesikia hiyo? Exercised thereby. Kila day ni exercise. Hii word inasaidia mind yako. Kuna exercise inakuwa ikikupatia every other day.
Every other day.
So hapa nimebonga juu kuna wasee waga wana consider a lot like short term self control. Yani vitu umeshindwa ku control vitu short term but zina kucost a lot ukingojaga ati hiyo day ndio ndaweza kukuwa na self control. Yeah ba.
Hauwezi, hauwezi. In fact, wacha nikufungulie scripture fulani hapo about bado self control.
Okay.
Iko in the same Hebrews 5 hapa chini.
Yeah.
Mahali Paul anawaambiaga having had to exercise the five senses.
Yes.
Inasema hivi, for when you ought to be teachers, you have need that one teach you again, which be the first principles of the oracles of God, and become such those who need meat, milk, not strong meat.
Yeah.
For everyone that uses milk is unskillful in the word of righteousness, for he is a baby. So inakuonyesha kuna journey na kuna levels za hata hiyo self control.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sikia vile anawaambia, but strong meat belongs to them that are full of age, even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil.
Ah, kabisa.
Like over time wameweza kupigishwa zoezi na the Holy Spirit mpaka anaweza kujua ni nini ata choose, ni nini hata choose over a period of time.
Yeah. Yeah.
Exactly.
Hiyo pia inanikumbusha bado the time wenye msee ako shule. Uko shule, unasoma. You don't understand everything through the same day, unaona?
Exactly.
Kuna time yenye mwalimu atafunza kitu moja hata 10 times, but bado unajipata, yeah, by the way bado sijaelewa. Mpaka akiuliza nani hajaelewa, mpaka unasikia aibu kuinua ile mkono juu.
Utakaa danda.
Yeah, utakaa danda. Unajua utakaa danda manze. Pia na
Kwanza wale wase hawako wanaelewaga walikuwa wanaishi huko, walikuwa wanakaa huko nyuma kwa daru.
yeah.
Tule tuchopi tulikuwa tunakaa hapa mbele. Wewe ulikuwa unakaa wapi?
Sasa ulikuwa mimi sasa nilikuwa nakaa mbele most of the time, but ilifika time fulani, I think ile time yenye masomo ilianza kuwa ngumu.
Wala ule lose. Ukarudi huko nyuma.
Hey, nikaanza kuona acha nijifiche fiche.
Juu hapa mbele muda atasema yes, atakuwa question.
Yes. Lakini kuna mwalimu wetu wa CRE alikuwa ananibamba sana because ilikuwa every time msee amelala hapa mbele hakuulizi, but ukiwa uko nyuma anakuona. Ilikuwa so funny, like unaona msee ako hapo mbele amelala hivi literally, Amedoze kabisa, but mode hayuko huko. Lakini huko nyuma anakucheki vizuri sana.
Ukijaribu lala huko, anajua hata wale machupi wamelala hapa mbele.
Anajua vizuri sana hawa ni watu wenye wameamua kusoma ni vile. Huyu kwanza amechoka. Ni vile amekuwa busy sana.
Amekuwa busy akisoma. Wewe uko down chini ukisoma, ukilala anajua kile ni kidanda.
Yeah. Kile ni kidanda. Why are you sleeping and you're behind? The same way you're behind in class is the same way you'll be behind in life.
I'm here.
Yeah? Can you stop sleeping?
We ngori ngori.
Man, alafu like mbona yuko hivyo? Like most of the time unapata msee like mkiwa chuo alikuwa chupi, alikuwa fine, but mkitoka nje kwa life ukipatana naye uko like, yo bro, sikuwa nafikiri utakuwa hivi kwa life. Nilikuwa nafikiri hata nitapatana nawe na gari. Ushajipata yuko hiyo situation?
Yeah, nishaipatana na mbogi kaa hiyo.
Yeah.
Bado ina go back bado to self control.
Yeah.
Zile decisions uta make.
Yeah.
I told you the mind is a pool of thoughts.
Yeah.
Any thought that you shall actualize, it becomes a reality right away.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
So maybe imbogi ndio umesoma, tukatai unajua mbuku, lakini mambo decisions za life, nitaoa nani, nitaenda kazi gani, ni wacha tu nikunywe hii weekendi.
Yeah. Yeah.
Unakuta umekunywa Saturday na Sunday, unachelewa Monday kazi, unavutwa.
Yeah. Yeah.
So unapata ndio kijana ni mjanja, lakini self control hana, so inamcost kwa life yake.
Yeah. Ni true.
Exactly.
Ni true. I think na ndio tunafaa kuwa like very prayerful. Because hata ukicheki Jesus ile time yenye alikuwa ameingiaga into the wilderness kwenda kupray, I think pia God alikuwa anatry ku exercise his self control.
Kabisa.
Juu self control ni kama muscle. Like ni kama muscle. The more unaenda ukiexercise your self control, the more your self control inakuwa strong.
Ina become strong. Exactly.
That's why it is very risky, like una choose vitu short term zina zita cost long term.
Yeah.
Time yote una choose, like hakikisha una choose kitu in a long term state.
In a long time.
Unajua hii kitu itani affect aje huko mbele.
Yeah.
Juu unaona sasa no discipline inakuwaga pleasant at that time. But at the end inatoaga fruits za righteousness. So nikaona bado like ni very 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 sad because like the more unaendelea kukill ile self control, you aga bado ina kill the willpower.
The willpower, yeah.
Kama unaweza cheki juu umesema ulikuwaga na maybe hata unaweza tupatia hiyo story na life yako. Like ile time yenye ulianza kuvuta fegi, nasikia umeita kitu fulani nyang'ande. Ile siku ulianza kukula nyang'ande, nyang'ande utatuambia ni nini?
Manyang'ande ni hizo vitu zote pamoja.
Oh, so ni kama venye tunasemaga a group of who?
Drugs, schools,
A group of schools. So a group of drugs is called nyang'ande.
group of drugs, manyang'ande.
Ah, a group of drugs is called nyang'ande, my friend. Stop nyangandeing bana. Stop nyangandeing.
Zinaitwa manyang'ande.
Yes. So naweza shukuru God sana. So when ulikuwa umejipata kwa those nyangandes, like the first time ulianza na nyang'ande, the first time ulianza na nyang'ande, like was it easy for you ama was it hard for you?
First of all ilikuwa hard.
Uh-huh.
Juu the first time nilivutaga fegi.
Yeah.
Ilikuwa wacha hata fegi. The time nilivutaga ndom siku ya kwanza nikiwa kedo class 8.
Yeah. Uh-huh.
Nakwambia iliniletaga design fulani.
Like ulivuta ndoa mara ya kwanza ukiwa kinani? Uh-huh.
Nikiwa daro 8, 14 years.
Uh-huh.
Wa ilinileta design nyingine.
Na ujue hapo the prefrontal cortex bado huja grow.
Bado ja grow, so decisions zote uta make childish.
So decisions zako ulikuwa una make ni very easy.
In fact nilikuwa naona ni kama movie.
Yeah. Yeah.
The time nilivuta nilianza kukaa ni kama nina act movie. Naona wase wote ni kama tuko kwa movie moja.
They are your enemies ama.
Ni kama saa mpaka napanda stairs, juu tulikuwa naishi keja iko na stairs. Napanda huko juu, unapata mpaka nikishafika huko juu naangalia. Unaona vile mastero wanaangalia ni kama kuna kila za be fulani. Then nashuka mbio chini. Yaani nilikuwa na focus mbaya. Yaani unaona? I think ni juu ya context nini?
Ni context ilikuwa imechanganyikiwa inashindwa.
Context haiko lakini pia si context pia unajua pia mabazenga wase wale wanavutaga ngwai bado wanafanyaga mavituko.
Yeah. Okay.
Ngwai yani iko categorized na madness, you see.
Yeah, okay.
So what am I saying? Ilikuwa thrilling but ilikuwa ni kama ni outside of this world.
Okay.
Unaona?
Okay.
Ilikuwa thrilling. Ukienda kwa fegi the same. Nilivutaga fegi nikafeel hii kitu hata haina starehe, lakini juu inafanyaga kama movie, msee huwaga ametulia nakyo tu. Ana kitu tu mawili.
True.
Tena kidogo ama unataka kubonga kuhusu kangale?
Ni umesema hiyo story ya fegi.
Nikakumbuka kuna msee fulani Sheto amempatia very big title ya weed huku duniani. Like ukibonga kuhusu weed, yeye ndo anakuwaga.
Sana nani? Wiz Khalifa ama nani? Snoop Dogg.
Unataka nitaje? Na tukienda jela.
Ai, kwani si msteto?
So mi nimesikia Wiz Khalifa anadai day fulani ati ameulizwa, "Why do you smoke weed?" Akasema ati it makes you look cool. Niko like, what?
Sasa hiyo ni reason kweli?
Sasa hiyo ni reason gani? Yaani una health your prefrontal cortex?
Hii prefrontal cortex inakupata walai.
Una risk your prefrontal cortex, una risk do yako, una risk life yako, decisions zako, job yako, familia yako, kukaa cool.
Ehe. Yeah.
Nikaona yenyewe ni very very sad.
Ni useless manze, ni useless manze.
Ni useless manzi.
Unaona kama tei.
Okay.
Mi the first time nilianzaga kupiga tei.
Yeah.
Tei ilikuwa inafanyaga nikuwe happy.
Yeah.
Design hata ya maajabu sana.
Yeah.
Yaani nakuwa msocial.
Okay.
Naongea, nafurahia na jamii, nafurahia na marafiki. Noma sana.
Unakuwa best ya kila mtu.
Nakuwa best ya kila mtu, then nakuwa so happy. Nakuwa so emotional, so happy. Yeah, so what am I saying? Kuna kuwaga na hiyo first time. But all of them, those drugs zinakuwaga ni za kukudanganyilia uingie.
Yeah.
So the first time inakuwaga thrilling. Any addiction, hata masturbation, it is thrilling until hiyo mlango uliingililia ifungwe. Ukitaka kutoka, the time sasa nilianza kaga kutoka kwa drugs.
Yeah.
That is the time nilirealize mlango ilifungwa.
Yeah.
Niliingia mahali na siwezi toka. That story for another day.
Yes.
Yeah.
So prayer pia ni kitu very important, na fasting na reading the word of God, kuweza kuexercise the mind, because unaona tuna try like kutransform our minds into the image of God.
Yeah. True kabisa.
So ile time yenye una try ku make your life better, una make better in the ways of God, venye God amesema uishi, unaishi vile. So prayer, ile time yenye uko prayer, ile time yenye uko fasting, ile time yenye una read the word of God, unakuwa pia ukiexercise your mind, because tumesema your self control ama your mind is like a muscle. The more unaenda ukiexercise, the more unaenda ukikuwa stronger and stronger and stronger.
Exactly.
So when did you become like disciplined kwa story sasa
Yeah.
ya prayer?
Wow, prayer mimi yenyewe toka tene, the first time nilipatanaga tu na Christ 2009 July 17.
Yeah. Juu word, mi najua word wewe.
Yeah, word ilikam.
Word najua unakwaga wewe, hata you don't need self control.
Kwa word na speed.
Wewe una need self control kuacha kusoma word.
Wacha kusoma word.
Angalau ukae na watu wengine.
Ni grace ya God amenipea kwa word.
Amen.
So story ya prayer, prayer inakaaga hivi. Prayer ni communication.
Yeah.
Basically ni communication with God. If I come here niongee na wewe, nianze ni aje Pastor Eriko nini nini, then I go.
Yeah.
Siwezi enda kuambia msee niliongea na Eriko.
Yeah.
So prayer ni communication between two people ama more.
Yeah.
Mnaongea cha ukweli, like ule nakuuliza unaniambia nini. So that is prayer. Now that prayer nilianza kuifind through meditation ya word ya God.
Yeah.
The time naanza kumeditate word ya God, na feel God anaanza kuniongeleshea through the inner man, anaanza kuniambia stuff, heart yako inajaa peace.
Yeah. Yeah.
Then sasa unafungua mdomo, unaanza kupray, una rabasaika hizo zote. That is prayer. Nikitoka hapo nikienda kuambia msee nimepray, ni ukweli nimepray, kumekuwa na communication between two.
Yeah.
So mi place yangu mi nilijifind lazima kwanza nianze kwanza meditation ndio niingie kwa prayer. Ni kama kukaribisha the holy, yani ni ku become still first of all. Vile tu inasemaga ati let the be still and know that I am the Lord.
Yeah. Yeah.
Pia kuna mahali panasemaga let the whole earth be silent, the Lord is in his holy temple, in the book of Nahum 1.
Okay.
You see? So that stillness ndio ilikuwa inanisaidia ni pray.
Yeah.
Then naanza ku pray from a very young age kwa salvation until today.
Yeah. Yeah. The reason why nimekuuliza hivyo ni because like enyewe watu wengi wanakuwa wanasuffer sana na history ya prayer.
Okay.
Unapata msee yani hana ile discipline. Hata kuna msee amejiekea anajiambia ni aje, me I want my life ikuwe like ni a life of prayer, lakini ile self control, like you can block everything And just focus on prayer. Inakuwa ni hard, like ni hard. Angalia teacher, ni hard kufind your time ya kwenda kupray.
Kabisa.
Alafu tena ukiconquer hizi zote, uende ukae in your room una pray, then mind yako inaanza kufight against you kwa prayer.
Prayer ni weapon ya Christians. Na the dark forces, they know that when these guys wanafungua mdomo, they are spitting fire. Because the word of God is fire. Si ndio? Now they are making things happen. So Satan will do everything akufanye usipray. First of all, time. You must find time every other day ya kupray. That prayer na nimekuambia ni communication between God and man. You must communicate with God every other day. Now, when your mind unafind ina kufight hata in the place, si umeconquer time, umepata time ya kwenda kupray. Hata ukisit ndio uanze kupray, lazima ukuwe still na ufocus na prayer. That kukuwa focused ndio kukuwa na faith that I'm speaking to God. Exactly.
Kuna kitu umebonga hapo imenipatia question in my mind. Umeongea kuhusu lazima msee akuwe na hiyo focus na lazima msee akuwe pale ajitume, unajua? So nikajiuliza, what is the difference between being disciplined na kuwa na self control?
Na kuwa self control. Discipline ni hii ya daily ya kusema, hey, kesho ngware 8 niko prayer. So kesho unaweka alarm. Unaamka unaenda prayer. But self control ni that ability ya kucontrol self yako iende mpaka 8 p.m., 8 a.m. uende upray.
Uende upray. So kwa hivyo
Zina work hand in hand.
zina work hand in hand.
Exactly.
Kitu nilikaa kuona pia ikanishtua sana, nilijua unaona the moment ume make so many decisions, inaweza kufanya ability yako ya self control pia irudi chini. Najua watu wengi hapa maybe wanaweza kuwa hawajapatana na hii. Unaona ukishinda ukimake decisions the whole day, yaani siku mzima umeshinda ukimake decisions, unaweza anguka ikifika ni story ya self control.
Story ya self control.
Na unajua shetani anajua hiyo kitu. That's why shetani anakupatianga thought ya evil, unaiconquer saa hii. Unajua umeanza kuwa juu shetani anaanzanga na wewe asubuhi ukirise. Sijui kama ushaijua hivyo. Like ukijisikia tu hivi umedoze ujisikie hivi.
Ndio huyo amekuanzia.
Shetani anakuoga hapo the first thing in the morning.
Wow.
Na unajua most of the thing kenye shetani huwaga anafanya in the morning, yeye huwaga anakukumbusha about yesterday.
Aha.
Jana kuna mzigo hujafika. Kuna mzigo bana ilishikwa na karao mahali. Mtoi wangu alifukuzwa shule. Jana nilipigiwa na mwalimu. So the first thing shetani huwaga anafanya, anakukumbushanga about jana ndio muendelee leo. Unapata? Ndio ikue. So the more utaenda ukifikiria ashikanishe ya jana, ya last week, ya next month, ya next year, huo mse sasa ameshika system yako sasa. So shetani atakuwa na kurule bila sasa akiwa amekaa chini. Ya kwanza ilikuwa ni work, a harvest, a harvest, a sow, a sow, a sow, and then atakuja a harvest. Sasa itafika mahali shetani hatashughulika na wewe, atakuja kukutafuta. Anajua yule nilishamalizana naye, mind yake nishaiset. So when you wake up in the morning, the first thing that you should do, ukisikia thought, ask yourself, is that thought edifying me? Is it edifying me? Is it making me feel important? Is it making me feel like a child of God? Is it giving me power? Juu every thought yenye inaku derive the power thereof, hiyo ni ya shetani.
Ni ya Satan, exactly.
Si ndio? So nikakaa nikaona shetani ameanzana na wewe asubuhi. Fanya hii dhambi. No. Fanya hii dhambi. No. Umetoka umeoga nini, umejitayarisha, bado kwa mind yako bado nakurushia nakurushia. Juu kumbuka shetani yeye anaweza pita kwa ukuta kwako.
Kabisa.
So huko kwako una shower, yeye anakuangalia tu. Unapiga shower yako, unavaa, unatoka, anafuatana naye kwa mat nini ukifikiria tu. Kumbuka all this time you are working. You are resisting the devil. You are resisting the devil. So by jioni mind yako itakuwa imechoka. So we kufall into the temptation itakuwa very easy compared to asubuhi venye ulikuwa fresh.
Juu umechoka.
Juu umechoka.
Umechoka kuwithhold.
Umechoka kuwithhold. Na hata ukiangalia msee ako persistent. Na hata a lot of vijana wanakuwaga na hii siri. When uko persistent hata kukimbiza dem pale. Uko persistent. Kesho unakaa. Hiyo siku nyingine, hey, Hata kama manzee akutambui, atakunotice.
Atafika mahali aone,
Na anaweza hata kama hatakubali, atakuwa anasema yenyewe ule nisumbua. But at the end of the day, hata kama mimi nisumbua, si umeni notice.
Umeni notice.
Yeah. So hiyo ni kitu like tunafaa kuwa very careful. Na ningependa utusome in the book of Exodus chapter 18 verse 13.
Exodus 18:13.
18:13. Yeah.
All right, 18:13 ya Exodus.
Yeah. So the devil anatumiaga hiyo trick. Kila time anajua umse ako na nyama. So kuna mahali atafika achoke. Na hata ukiangalia kuna umeenda in the company of people. Ah, leo bana Jonte bana piga. Leo utawak useme z. Ukiremain in the same company one year, juu ile exhaustion utajipata umefall into that temptation.
Wacha tu nifanye.
Wacha tu nifanye.
Waniondokee.
Yeah. Aya, hebu soma hiyo.
Now, Exodus 18:13 inasema hivi. And it came to pass on the morrow that Moses sat to judge the people, and the people stood by Moses from the morning until the evening.
Yeah.
And when Moses' father-in-law saw all that he did to the people, he said, "What is this thing that thou doest the people?
Yeah.
Why sit thou thyself alone, and all the people stand by thee from morning until evening?" And Moses said unto his father-in-law, "Because the people come unto me to inquire of God. When they have a matter, they come unto me, and I judge between one and another, and I will do make them know the statutes of God and his laws."
Yes.
Niendelee?
Yeah.
And Moses, all right.
26. Unafika 26. Uh-huh.
And Moses' father-in-law said unto him, "The thing that does is not good. That thou will surely wear away, both thou and these people that are with thee.
Yes. Yeah.
For this thing is too heavy for thee.
Yes.
Thou art not able to perform it thyself alone. Hearken now unto my voice. I will give thee counsel, and God shall be with thee. Be thou for the people to Godward, and thou may bring the cause unto God.
Yeah.
And thou shalt teach them or ordinances and law, and shall show them the way therein they must walk, and the work that they must do.
Yeah. Yes.
Moreover, thou shalt provide out of all the people able men, such as fear God, men of truth, hating covetousness, and place such over them to be rulers of thousands, and rulers of hundreds, and rulers of fifties, and rulers of tens. And let them judge the people at all seasons.
Yes.
All right? And it shall be that every great matter they shall bring unto thee, but every small matter they shall judge.
Yes.
Uh-huh.
Umeona hapo what happened to Moses?
Uh-huh.
Hapo kuna mahali umesema that he got tired.
Weird, yes.
Alikuwa worn out. Asi wamekam kwa Moses kumletea mashida, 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 mashida kila time. Ilifika mahali akasikia, we, hii ni noma manzi.
Ni ngori.
Akakuwa turned out. Decisions zake zikakuwa turned out. Do you think, being on that, do you think anger, anxiety, emotions, do you think zinaweza influence msee ikifika ni sekta ya self control? Anger, emotions, anxiety zinaweza affect your self control?
Self control si ni dominant hapa kwa nini?
Okay.
Kwa the self. So anger inaweza sabotage your self control.
Yeah.
Inakam kucheck. Ni kama police inakam kucheck. Kama sasa uko angry, then mseme kutukana, you must have self control ili usimtukane back. You see? Hiyo ingine umeniuliza ni anxiety.
Anxiety. Yani nataka kuonyesha hizo emotions, like when emotions hujaweza kuzibalance, zinaweza affect kama stress tuseme, zinaweza affect your, zinaweza weaken self.
Yeah. Zinaweza weaken the self control.
Okay.
That's why nakwambia self control ni dormant, yeah? Iko pale kukuwa tested. Alright? Ni characteristic moja ya, si characteristic, ni ability moja ya the soul. So these external emotions ndio zinakuja kujaribu ku overthrow your self control, ndio act upon a matter, then ikuwe ni sin.
Yeah. Ah.
Exactly.
Yeah. So I think that's why tunafaa kurely upon the Holy Spirit. Be deadly sana.
Ai, napendaga word ya Jesus. Jesus alikuwa anakuambia huyu akikutukana wachana yeye.
Yeah.
Love your enemies. Hizi zote ni word ya God, ni ya self control, yani to dominate the self.
Yeah.
Then unakuwa master. Unaona kama Matthew 5 pale mwisho anasemaga, "Be perfect as thou your Father is perfect." Now, Father ukienda kumtukana, of which ni God, si lazima akuue, anaweza kuacha. Si waga tuna sin against the Most High God. Ana overlook. Yaani ako na self control ingine ya maajabu sana.
He's slow to anger.
Yeah. Kuna watu hujifanya God. Hata kama hawajiiti God, wanasema si ndio tunasema. Kwanza wase wale wanasema mimi ndio kusema, like ase wewe usisema wewe ndio kusema. Inakuwa nini, word mbaya sana. Like you have everything under control, unajifanya God. Now, ukiwa na God bado haongei. Like God ako na self control ya maajabu sana. Mnakaa against him lakini bado anatulia tu. Hivyo ndio tunafaa kuwa kama the Father. Be perfect.
Be perfect. Ukuwe slow to anger. Ukuwe slow to anger.
Sana.
Unafikiria like the surrounding yenye ulikuwa hiyo time yenye umesema ulikuwa unatumia manyang'ande na stuff.
Hold that thought. 56 tuna record.
Yeah.
Ina record.
Niko sawa?
Kabisa.
Niko poa?
Kabisa.
Haya.
Ina record.
Niko poa na kujudge fit na niko sawa.
Yeah.
Unajua nimeona face yako imeanza kuchange.
Kwa nini?
Sijui. Haya, tukat haya.
And they saw Moses' face changing.
Haya. Hiyo time yenye ulikuwa unaanza manyang'ande, unaweza sema like environment yenye ilikuwa affect in one way or another ndio uanze kuingia kwa hiyo life ya manyang'ande na stuff.
Yeah, environment waga ina change the self. According to, unajua, Paul akisema be transformed by the renewal of your mind, inakuambia the soul is water.
Okay.
The manifestation of the soul, it is like water. Number one, the spirit is like vapor, it is air, the spirit of man.
Okay. Yeah.
But the soul of a man iko categorized kama the waters. The waters, maji. Ati ukiweka kwa mahali pote kwa chupa, ina take that shape. Alright? Now, the flesh, hii flesh ni kama ice. That water una ferment. So those are the three dimensions. Now, about the water, ni design ya nikikupeleka ghetto fulani iko na wizi. Soul yako inaanza kuingiana na hiyo place. Inaanza kuwa conformed to the pattern of that world.
Yeah.
Nikikupeleka kama sahi Runda, usiki utaanza kutweng mpaka kizungu nini, ushaanza kudunga dunga kama masos.
Yeah.
Oh, ati siku hizi tunaendaga mamall. Hata kiosk ufikagi. Yaani mamall.
Yeah.
Sijui tuende tu wanaitaga kushop.
Yeah.
Hapa si tunatokaga tunaingia kiosk down chini.
Oh, so watu wa huku chini wanaendanga kwa duka.
Duka ya kawaida wale ni mamall.
Watu wa Runda wanaendanga kushop.
Let's go shopping. Si tunaendaga duka yo. Cheki. So unapata the soul, of which ni the self, it is the water.
Yeah.
Do not be conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewal of your mind.
New world.
That jina mind hapo ni the soul. Ati nikikuweka zabe fulani, then unaanza kukua conformed.
Yeah. Yeah.
You see, maji, the same maji iko kwa kikombe, ukichukua uweke kwa chupa, inachukua the shape ya chupa.
Yeah. Yes.
Alright? So imekuwa transformed, inakuwa conformed to the pattern of the chupa. Ukichukua the same water uiweke kwa karai, inaingia sasa tena kwa karai.
Ah.
Unaona, imekuwa tena transformed na conformed to the image ama the pattern of the karai.
Yeah.
So self control inakujaga a long way na environment pia. Place yote unawekwa, be governed by the Holy Spirit, usikuwe conformed.
Tuko.
Kama uko place ya madawa, be conformed to the pattern of the world, not the world.
Ah. So unaweza sema hizi shapes, chupa, karai, unaweza sema hizo ni watu.
Exactly. Hizo ni nini? Hizo ni environments.
Yeah.
Na environment ni watu after all.
Yeah.
Exactly.
Yeah, nimesema hivi because kuna msee ako pale anataka really kuchange life yake but still ana rock na the wrong people.
True. Haiwezi. Haiwezi. Ukisoma Kedo Psalms 1 inasema, "Blessed is a man that doesn't walk in the counsel of the wicked."
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
You see?
Uh-huh.
Uliendagi na sinners. Hii kitu ni real.
Yeah.
Christ alikuwa anapendaga sinners, lakini hakuwa anashinda nao.
Yeah.
Alikuwa anaenda kwao, anakula nao, anapreach, anatoka, anaenda.
Yeah.
Anashinda na mbogi yake. You see? So there is no way kama mimi ni dingo. Ukiweza kutembea na mimi, Utakuwa dingo.
Yeah.
Hata sasa maidha zingine unaweza pata tumepata base. Karao amekaa, ni mimi alikuwa anatafuta juu mimi ni dingo, siku utabebwa.
Yeah.
Au utashinda ukiambia karao hapana mimi si bangi, then mko na huyu kwa nini?
Yeah.
Unaelewa? Wakikuyu wanasemaga musera na mukodo akodo kagatake.
Yeah.
Yaani ukitembea na msee ako na katabia fulani utakuwa kama yeye, you will be transformed and conformed to the pattern ya huyo msee.
Yeah.
Kama hauko strong utaenda.
Utaenda. There was a certain person mwenye alikuwa ananipea story yake of how he alikuwa addicted into the porn world. So ananiambia alianza fiti sana kwa tenje, akaona these people wako na some dirty photos, so akaingia kwa hizo websites zao kwenda kuwa na wapreachia huko. So yeye alikuwa anaingia kwa hizo sites za porn nini na nini, anawapreachia, yeye anawaambia Jesus saves.
Usiniambie alishikwa.
Within some few times bana akashikiwa huko sasa.
Alishikwa kwa porn.
Juu unajua ukiingia huko sasa anaenda anapatana na vitu maybe zenye zinafanya afurahie.
Woi. Eh. Eh.
So
Ay, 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 ay. Anaenda kupreach ase kwa maporn site.
kwa sites zao anaenda anawapreachia, anawaambia ni aje Jesus anawasaidia nini. Within a few time alikuwa ameingia huko na ameshikiwa huko.
Akashikwa. What?
Kwa hivyo lazima like ukuwe very careful, uangalie surrounding yako ya wale wasee wenye wanakusurround, kama wako na self control pia, kama wako in the will of God, kama God anamatter sana kwa life zao.
Eh, environment.
Alafu pia ni poa sana uweze kujua God, kila msee amepatiwa na God ule friend mwenye anakufanyanga unakuwa in the course of God.
Exactly.
Kila mtu kuna huyo msee anakuchallenge, ukimwangalia unasikia wewe napata influence ya God kutoka kwa huyo msee. The devil really works hard kukuseparate na huyo msee.
Kabisa.
So wewe ukikosa ku take the things of God dearly into your heart, hata unaweza give up history ya God na gospel, useme kama watu wameokoka wanakaa hivi nimeenda, ama kama wokovu inakaa hivi nimeenda. Kuna verse fulani iko kwa Proverbs chapter 13 verse 20. Hebu tusomee hiyo verse.
13:20 ya Proverbs.
13:20 Proverbs, yeah. Proverbs iliandikwa na the one and only Solomon. Unajua Solomon, mimi naona yenyewe ili haandike Proverbs because ile vitu zenye alipitia ni mighty.
Inasema hivi.
Aha. Lazima angeweza kusolve mashida zenye alikuwa nazo, because unajua alikuwa na so many women na you need really big wisdom kuweza kusolve hasi kuwa na all those women si game.
Kabisa. Yeah. Inasema hivi.
13:20 Proverbs, huh?
Inasema, he that walks with the wise man shall be wise, but a company of fools shall be destroyed.
Yeah. A company of fools shall be destroyed.
Yeah. Ama a companion, mamorio, shall be destroyed.
A companion. Yeah. Yeah.
Yaani ukitembea na mbogi fulani unakuwa kama wao. Vile tu tumesema tu. Magala huko nje unapata gala ana biz. So dem fulani na yeye huwaga anadunga sana, amejiweza, ako na kakeja kake. So udem anaanza kufikiria, ala, ule dem ase anakaaga fiti, anaweza pia mimi naweza taka kudunga hivyo.
Yeah.
Akienda kumuuliza anamwambia come nikuoneshe biz, come tutembee na wewe. Within no time amekuwa malaya kama ule msichana. You see?
Kweli.
So a company of fools itakuwa destroyed. But if you walk with wise people, you shall also be wise.
Kuna mse pia na feel ako satisfied ku walk in the wrong way. Yaani una feel uko satisfied ku walk in the wrong way, una feel mi yenyewe, for example, acha nipe an example na hiyo ya ameona dem and then ameona hiyo lifestyle hiyo dem ni poa.
Yeah.
But deep down in your heart unajua that is not the way of God. Unajua kuna watu wana live hivyo.
Yeah.
Mzee anajua mimi yenyewe na feel nafanya kitu poa, lakini ndani ndani yake akiulizwa anajua vizuri sana God hayuko hapo.
Kabisa.
God hayuko hapo. So lazima uweze, kama vile tu mimi husema, like just God you are right and I am wrong kila time.
Exactly, yeah.
Wekaga noma zako na desire zako down kila time. Pia kwa story ya surrounding nakumbuka story ya Lot. Lot unajua mali alikuwa ili have ime affect the whole family.
Manze kulikuwa na machichi man, mabati man, yeah.
Yeah. Yeah.
Magei. Kulikuwa ni kungori sana. Yaani lakini pia alijiingiza na desire zake.
Yeah.
Ukasikiza, ukaangalia Genesis akiambia Moriomana anaitwa Abraham.
Yeah.
Abraham alimwambia, mazee tumekuwa wadosi sana. Sasa mbona tushinde tukivurugana, ng'ombe zangu zitakunywa wapi, nini nini. Si uduaje? Choose, ukienda right, ukienda north, ukienda west mimi naenda east.
Yeah.
Ukienda east mimi naenda west. Ili at least tuweze kupatiana space. Usikii Lot Alichoose Sodom na Gomorrah.
Yeah.
Alikuwa na hiyo desire.
Yeah.
Alichoose in the cities. Abraham alichoose in the plains. Yani place hakuna kitu ataenda kuanzisha yeye.
Yeah.
Jamaa alichoose environment ya gay na malesbian na nini, those hiyo uchafu yote.
Yeah.
So within no time manze, God alitaka kudestroy hiyo place. God alionea Lot huruma, alimtoa.
Na hata sahii wasee wengi wako hapo, ukauliza watu wengi, do you want to go to Turkana or do you want to go to America?
Wataenda America.
Watu wengi watachoose Lot.
Na Church of Satan iko huko bado. Hiyo environment itaku affect kama uyuko strong. Wase wengi huanguka. Hii steto. In fact kuna wase huwaga wanakuambia ni aje, mimi nikiwa Kenya nilikuwa nimesema nikienda Gulf nikipata wera nita change, sitakuwa na kunywa nini ama sitakuwa na masturbate nini nini.
Yeah.
Anaenda kule anapata sasa huko ndio huko. Ni kama Nairobi on steroids.
Nairobi imeomoka sasa vizuri.
So kama ni pombe anakunywa hata zaidi Qatar kuliko Kenya.
Yeah.
So environment itakuchange kama yuko strong.
Na ukitaka pia kujua self discipline hapa imefika wapi, hebu jieke tu. Unaona mahali watu wakuoni, hapo ndo utajua how strong you are.
You are.
Na wase wengi wametry sana kuchange their behaviors by shifting from their current environment waende place ingine ati waende wa change life. Oh my friend, it is nearly to impossible. Yes, kwa watu wengine maybe imework, but mi nimeona kwa wase wengi haiwork. Unapataga hiyo kitu umeibeba umeenda nayo mpaka kule. So anza kupigana vita yako.
Hauwezi jihepa. Hauwezi.
Hiyo vita ni wewe ndio uko nayo.
Wewe hiyo vitu ndio uko na si eh.
But then nikwambie teacher, unaona if you are poor in Kenya, you go to foreign land, you carry your poverty there.
Juu ni ka spirit.
You will carry your poverty there. Kama huwezi fanikiwa hapa Kenya, pia kwenda huko juu bila grace ya God unaweza kosa pia kufanikiwa.
Ni true.
Yeah. So hiyo ndio imekuwa topic yetu ya leo ya self control.
Amen.
I hope wase wengi wamekuwa wamelearn na wamejua vitu most hapo hivyo kuhusu self control, na pia umeona pia shida zako zenye maybe umekuwa ukiface na ujui. Na kuna some things naweza taka kuacha nazo, kama one of them ni before you make an action una take some time. Unajua, nasikia nataka kuvuta fegi. Hebu kwanza jiambie, wacha nijipe tu 10 minutes. 10 minutes tu. Nione kama nitakuwa na feel hii aje ya fegi. Jipe 10 minutes. Uone vile rada iko, rada iko, rada iko. After 10 minutes kama utakuwa na feel bado kuvuta hiyo fegi, jipe another 10 minutes. Uanze tu small, unajua? Ukisikia tena hiyo fegi ni kama inaitisha, jipe another 10 minutes and then utaona with those 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes.
Na kujicheza.
With 10 minutes utaona vitu zinakuwa different. Na hata James anatuambia ngaje, resist the devil and he shall flee.
And he shall flee
Bado unaweza taka kuacha na siri ingine ya self control. The power of life and death is where?
in the town.
In the tongue. So badala ya kusema I can't gossip, I can't smoke, I can't drink, I can't have fornication, why don't you say I don't smoke, I don't drink? Iko na some power. I don't fornicate.
Mi huwa sifanyi.
Mi sifanyangi kitu. Sijui kama unapata. Hiyo itakusaidia sana like kuweza kubuild the confidence in you ya kukusaidia wewe mwenyewe uflee from this kind of sins, kama venye tuliona Joseph alihepa ya Potiphar.
Yeah.
Do you think mayouth wengi wa hii generation wangepotea?
Hakuna.
Ati bibi ya king?
Kwanza siku hizi wanapenda wamama. Unacheki kimanze dem fulani pale madhe ako pale TikTok ni aje, ako kwenye figa. Ukienda kwa comment section unapata mayuto wamejiachilia hapo, wanasema wala nitapata wapi hawa mama?
Wamama. Ay, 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 ay.
Nitapata wapi hawa mama?
Man, watu
Self control. Siku ya Joseph alikuwaga, najua Potiphar alikuwaga na kifaa. Potiphar's wife najua alikuwa kifaa. Juu unaona Potiphar alikuwa na rank. So fame yake ilikuwa imeiva mbaya. Joseph bado aliweza kuitoka. Lakini kwa hii generation wao ndio wanauliza watatoa wapi wa mama.
Yeah, imechange.
Na hii topic mazee tajaichapiana kuhusu wa mama.
Tutacha wamamas.
Mamamas na wababas.
Watu siku hizi wameacha kublame the government, siku hizi watu wanatafuta the mamas.
The mamas.
Unajua? So naona bado kuna hii story ya Paul ametuambia that we flee from fornication. I'm still giving you some of the secret that you can use ndio uweze kukuwa na self control.
Exactly.
Paul ametuambia kuhusu flee from sexual immorality. Si sexual immorality peke yake. Kumbuka Hosea anaambiwa na God, oh, huyu promiscuous woman, na alikuwa anaitwa Goma.
Goma.
Kwa Kikuyu Goma ni shetani.
Ni shetani.
Yeah. Anaambiwa oa Goma ndio watu wa Israel waweze kuona how they have been unfaithful to me. Kwa hivyo si story ya nini peke yake ya sexual immorality.
Yeah.
Wewe ukisin, jua una fornicate.
Kabisa.
Any kind of sin una do, this in the spirit ni kama una fornicate.
Exactly.
So when umerealize kitu inakufanya usikuwe na self control. For example, acha nipeane the easiest, kama phone, umekuwa addicted na phone. Why don't you just keep it in the next room?
All right.
You flee from it.
Kimbia.
Yeah, kimbia tu kutoka kwa hiyo.
Kwa teje.
Yeah. Kama unajua ukienda hivi kwa ile duka ndio unaendanga unabuy kasigara, juu si sigara, si duka zote zinauza sigara.
Pita hii side ingine.
Uenda upitanga buy side nyingine bana, hata ujuane na watu wa huko.
Wacha kujitrust. Wacha kujitrust.
Ujuane na watu wa huko. Unapata?
Wacha kujitrust.
Yes, so ni poa pia tuweze kujua pia kurenew our mind ni kitu.
Yeah.
For the renewal of our minds. Like for example, as you are opening for us the book of Philippians chapter 4 verse 8, it teaches us how to think.
Yes.
When you are renewing your mind, the Bible teaches us how to think. Kama venye tumesema tu inatupatiaga direction.
Yeah.
Teacher, tusomee.
Inasema hivi, finally brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there is any virtue and if there is any praise, think about these things.
Aha. Okay. Think about these things.
These things.
So the Bible is telling you how to think. And in the book of 2 Timothy chapter 1 verse 7, inatuambia that we have been given the Spirit. God has given us the Spirit that does not make us timid, but gives us power, love, and self-discipline.
Wow.
So God ametupatia a spirit that ikona, it knows no fear, a spirit that has power, has love, inatusaidia tukuwe na self-discipline. So remember, we can do all things through Christ who strengthens us.
Who strengthen us.
Si ndio?
Yes.
Any final remarks?
Yani watu waokoke kama huja receive the Holy Spirit, kama huja kubali Christ in your life, kubali Jesus.
Yeah. Okay.
Hakuna time, all right? In this world tuna live ni the valley of decision. Either you choose heaven ama hell. It is upon you kabla time iishe.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, and it's true. And remember, be led by the Spirit that you may not fulfill the works of the flesh.
Flesh.
Yes, this is the Master's Podcast where Jesus Christ is the Master. And of course, we are the pastors.
And we are the pastors.
God bless you until we meet next time. I hope self-control utakuwa nayo. I hope umejua the problem yenye imekukula, and I hope that you may get the answers on all circles of your life. May God bless you and everything that concerns you. In Jesus' name, amen.
Amen.
Bye-bye.